Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, ba'd. Ndugu Islam, tunaendelea na jalsa yetu hii ya kujibu maswali yenu. Kwa hakika maswali ni mengi kwa sababu kipindi kirefu na nilikuwa sijisikii vizuri kidogo, kwa hivyo ndio nimechelewa kujibu maswali yenu, na mpaka leo bado sijakaa sawa, lakini alhamdulillah, labda naweza kujaribu kukujibuni kadiri itakavyowezekana. Maswali mengi tutajibu utakayoweza, na mengine insha Allah tabaraka taala katika jalsa nyingine. Muulizaji anauliza, anasema ikiwa mtu ana kazi yake na anataka kwenda hija akiwa kijana lakini hajapata uwezo, je, inafaa kukopa kwa ajili ya kwenda hija? Ikisha kulipa kwake ni kukatwa mshahara wake kila mwezi, inafaa hivyo? Kwa sababu huyu aliyeuliza anataka kujua kakusudia ndiyo akope aende mwaka huu, anasema, na ndio watu nasikia wanafanya hivyo sana siku hizi. Jawabu wabillahi tawfiki ni kwamba kwanza huyu mtu madamu hana pesa haikumlazimu hija, na kwa hakika deni si jambo zuri. Deni ni jambo ambalo kwamba katika sharia linachukiza, ni kitu cha dharura tu, lakini kuna mambo yanatazamwa. Jambo la kwanza muhimu hapa ni mambo mawili. Jambo la kwanza, huyu mtu hizo pesa anazokopa katika kazi halafu akatwa kidogo kidogo, je, hakatwi na riba? Analipa pesa ile ile tu? Ikiwa anakatwa na riba haitofaa. Yani kwa kopa riali 1000 alipe 1200 kwa mfano, basi hilo halitofaa. Hiyo ni hali ya kwanza. Jambo la pili ambalo kwamba linatazamwa hapa ni kwamba kama ulivyoeleza ni kwamba huyu mtu anakopa kazini, lakini je, huyu mtu akifariki huko kazini kuna dhamana ya mwenye deni kupata pesa zake zote? Tumefahamiana eh? Maana yake mtu hatakiwi, anaweza akakopa kwenda akaenda hija, lakini iwe huku nyuma kaacha kitu, rasilimali ambayo kwamba lau atafariki kule basi itauzwa ili mwenye deni apewe pesa zake. Sasa je, hilo litapatikana? Ikiwa linapatikana inajuzu kwenda, lakini hakulazimika. Kwa hakika ni vizuri mtu alikuwa hajapata pesa za kwenda hija asikope, ndio uzuri zaidi. Lakini akikopa katika hali kama hizo hakuna ubaya, kwamba kwanza mkopo hauna riba, number one, na nambari mbili ni kwamba kuwe na kitu ambacho kwamba lau atafariki dunia basi mwenye deni lake atapata haki yake. Wallahu tabaraka wataala a'lamu wa ahkam.